Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inayojulikana kama DMG info2. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, una like, una share na comment. Leo nimekuandalia video ambayo utaenda kuangalia kwa ufupi na kwa uchache sana jinsi ya kutatua tatizo la no signal. Imekuwa ni changamoto ya watu wengi sana, wakiwa wanapiga simu, comment nyingi sana, inatokea kwamba TV yako inakupa ujumbe wa no signal. So unapopata ujumbe wa no signal kuna mambo mawili. Either ni ujumbe wa no signal ambao unakuja na blue screen, yani unakuwa na kioo cha blue kwenye TV yako. Lakini pia kuna ujumbe wa pili ambao ni no signal ambao unakutaka kwamba uhakikishe kama waya wa decoder yako, waya wa dishi umechomekwa vizuri, au uzime na kuwasha kikamuzi, na kama tatizo litaendelea basi una wa call customer care. Hizo ni jumbe mbili tofauti ambazo unatakiwa uzitambue. Cha kwanza kabisa, ujumbe wa kwanza nimesema ni blue screen ambao unakuwa na no signal, na sometimes ile no signal inaweza ikawa inatembea, ya inahama sehemu moja inaenda sehemu nyingine. Kioo cha TV yako kinakuwa cha blue kabisa. Lakini nimesema ujumbe mwingine wa no signal unakuwa unakuja na baadhi ya na maandishi ambao yanakutaka ufanye kitu fulani, au labda ucall uwapigie customer care wa Azam au upige namba fulani fulani. Kwa hiyo hizo ni jumbe mbili tofauti za no signal, na unatakiwa ujue inapo unapata ujumbe wa no signal wa namna gani unatakiwa ufanye nini. Nikianzia na ujumbe wa no signal wenye kioo cha blue, ili nishawahi kulizungumza tena kwamba yapo inakuwa ni kwamba kingamuzi chako hakija connectiwa vizuri na TV. Inawezekana labda waya wa HDMI umechomoka na hivyo inakuletea ujumbe wa no signal. Kwa hiyo hakikisha kwanza unapopata ujumbe wa no signal kama waya wa HDMI au zile waya tatu AV cables zimechomekwa vizuri. Lakini jambo jingine unaweza kufanya ukapata ujumbe wa no signal wenye kioo cha blue ni kushindwa kuchagua source ambayo unaitumia ya kuonyesha picha. Katika TV inakuwa na option nyingi. Kuna option ya AV, kuna option ya HDMI, inawezekana ni HDMI 1, 2, 3, inategemea na aina ya TV yako ina matundu mangapi HDMI. Lakini pia kuna media, saa nyingine wengine wanaandika USB, lakini kuna PC, kuna VGA na kadhalika. Kwa hiyo hizi ni source ambazo zina option. Ukibonyeza kwenye button ya remote yako ya TV, remote ya TV, sio ya decoder yako, remote ya TV. Kuna button huwa inaandikwa input au source. Button hii inakuwa mwanzoni kabisa inaandikwa input au source. Kwa hiyo ukibonyeza hii button itakusaidia kuchagua ni njia gani ambayo unaitumia kutoka kwenye decoder yako. Kwa mfano kama umechomeka HDMI kutoka kwenye decoder yako, kwenye TV unatakiwa uchague HDMI. Kwa hiyo utaangalia umechomeka katika poti ya kwanza au ya pili au ya tatu. Lakini kama TV yako ina poti moja, basi itakuwa inakuonesha kwenye kioo chako kwamba kuna poti moja tu ya HDMI na utachagua njia hiyo ya HDMI. Kama umetumia waya za AV, audio and video cables kutoka kwenye kingamuzi chako kuja kwenye TV, basi pia option hiyo utaenda kwenye button ya source, utabonyeza pale utachagua AV. Kwa hiyo ukimaliza hivyo, ule ujumbe wa blue ambao ni wa no signal utakuwa umefutika na kitakachokuwa kinafanyika katika kingamuzi kitakuwa kinaonekana katika TV yako. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anakupigia simu anakuambia bwana, TV yangu inaonyesha no signal na nikijaribu kutumia remote ya Azam, remote yangu ya kingamuzi haifanyi kazi. Kweli haiwezi kafanya kazi kwa sababu hujui kinachoendelea. Unapobonyeza button ya kingamuzi, unakuwa huwezi ukajua kama kuna mabadiliko yoyote kwa sababu hakuna kinachoonekana katika TV. Yaani kinachofanyika kwenye kingamuzi hakionekani kwenye TV. Kwa hiyo hata ukibonyeza menu huwezi kuona kama umebonyeza menu. Kwa hiyo ni changamoto. Ukiona tu kwamba hivyo labda remote ndio hivyo haifanyi kazi nini na ujumbe ni wa blue screen, lazima urejee kwenye hayo mambo ambayo nimetoka kuyazungumza. Nenda kwenye button ya source kwenye remote yako. Isipoandikwa source, nimesema itakuwa imeandikwa input. Kwa hiyo hakikisha hilo. Ujumbe wa pili ni kwenye ujumbe ambao unasema no signal na unakuwa na baadhi ya maandishi ikiwa unakutaka kwamba either uangalie kingamuzi chako au labda ni hali ya hewa. Na kama tatizo linazidi basi una call customer care, unawapigia customer care au kuna namba wanaweza kukuonesha pia za kupiga. Kwa hiyo ujumbe huu ni inaonekana dhahiri kwamba kingamuzi chako hakijapokea signal kutoka kwenye dishi au kwenye antena. Kwa hiyo ukiona changamoto kama hii, unawasha TV inawaka vizuri Azam pale nini fresh, lakini kwenye upande, lakini kishamaliza inakwambia no signal, basi ujue kwamba Tatizo liko katika huo waya ambao unatoka kwenye dishi au kwenye tena kuja kwenye kingamuzi, au flow charge au flow signal kutoka kwenye kifaa chako, kutoka kwenye dishi au kutoka kwenye antena. Kwa hiyo lazima cha kwanza kabisa ukague, je, huu waya nimeuchomeka vizuri katika decoder? Cha kwanza kabisa angalia, sometimes unaweza kuwa unachomoka waya unacheza cheza, inakusababisha labda ukapata ujumbe wa no signal. Lakini pia inawezekana kwamba huu waya labda hauko salama, kwa maana kwamba unaweza ukawa umekatika waya, unaweza ukawa labda umekatika na ukafanya labda pasiwepo na flow yoyote ya signal. Lakini pia kuna wale ambao wanaunganisha waya kwamba umerefusha, mtu anakuwa labda dishi liko mbali au antena iko mbali, kwa hiyo sasa anaamua kurefusha kuongeza waya. Sasa unapoongeza waya hakikisha kwamba unapo connect zile waya uhakikishe kabisa kwamba hazigusani. Kuna waya mmoja wa ndani ambao unakuwa peke yake umefunikwa au umezungukwa na ganda jeupe, na kuna hizi nyingi nyingi za nje. Hizo waya zinatakiwa unapounganisha zisije zikagusana. Hakikisha hazigusani na unafunga vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambazo cha kwanza unatakiwa uzingatie. Lakini jambo jingine inaweza ikawa ni kule juu kwenye LNB in, ile receiver, either waya umechomoka. Hii pia inaweza ikawa ni changamoto. Lakini pia inaweza ikawa labda kuna kutu kwenye ile LNB receiver, huwa kuna kuwa na raba fulani hivi ambao huwa wanaiweka kwa ajili ya kuzuia maji maji katika ile sehemu ya kufunga. Sasa endapo sasa hamna kile kiraba, inawezekana kwamba kutu imeingia na ikasababisha kutengeneza kutu ambayo inakuwa hairuhusu signal ku flow. Kwa hiyo unatakiwa uchomoe pale, unaweza ukafutafuta ukachomachoma na sindano, ukachomachoma na waya kusudi ile kutu iondoke na ukajaribu kufunga upya. Lakini jambo jingine ni kwamba inawezekana kabisa kwamba dishi au antena imeyumba na hivyo huwezi kupata signal. Pale ambapo dishi linayumba kidogo tu likapoteza uelekeo, signal zinakuwa down, zinakuwa hazionyeshi. Ina maana dhahiri utapata ujumbe wa no signal kwenye kingamuzi chako. Kwa hiyo hapo unatakiwa utafute namna ambavyo ni ya kuseti. Nimetoa video nyingi sana jinsi ya kuseti dishi peke yako ukiwa nyumbani. Inatokea emergency kama hii, dharura, unatakiwa uweze kufix mwenyewe. Lakini pale ambapo unaona labda ni kazi, labda uweze kufanya peke yako, ni vizuri pia ukamuita fundi akakusaidia jinsi ya kureset dish ukaweza kupata signal. Ujumbe wa no signal pia unaweza kusababishwa na hali ya hewa ya mvua. Hali ya hewa ya mvua inawezekana dishi liko sawa kabisa, limefungwa vizuri, lakini we mtumiaji wa dishi, panaponyesha mvua au kuna mawingu mazito, inaweza ikasababisha channel, inaweza ikasababisha signal kuwa down au kukata kabisa. Na hii watakujulisha kwamba inawezekana ni weather au nini. Lakini kuna vingamuzi vingine vitakwambia kwamba ucheki tu decoder kama ile cable imechomekwa vizuri na uzime uwashe, lakini lazima utambue kwamba pale panapotokea mvua au panapotokea mawingu mazito sana, au ni mvua inanyesha sehemu ambayo labda satellite yetu ya Azam ilipo magharibi, basi ujue kwamba unaweza ukapata ujumbe wa no signal. Kwa hiyo ukipata ujumbe kama huo, hauna cha kufanya, cha msingi unatakiwa usubiri hali ya hewa ikipita, basi signal zitarejea kama kawaida na utazidi kupata burudani ile ile. Ujumbe wa no signal pia unaweza ukasababishwa na kupotea au kufanya reset. Unaweza kwa kuwa unatumia kingamuzi cha zamani, especially vile vyeupe, ambacho ukireset inarudi katika Eutelsat ya 7B. Sasa inaporudi katika Eutelsat ya 7B, itakuonyesha no signal. Itabidi tena uanze kurudisha software ambayo ni ya Eutelsat ya 7C. Kwa hiyo ile inaweza ikawa pia ni changamoto, ukaweza kupata ujumbe wa no signal. Although kwamba dishi limesetiwa vizuri kabisa, lakini kutokana na kwamba umereset au umerestore decoder yako, unafuta ile software ya sasa inakuwa ni ile ya zamani. Sasa hapo inabidi sasa ufanye hatua ya kuanza kuupdate software yako, kuupdate kingamuzi chako ili uweze kupata software ya Eutelsat ya 7C. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umefanya labda kureset kwa fikiri labda ndio unatatua tatizo katika vile decoder za zamani. Na sasa hivi hazina shida, ukireset inarudi ile ile mpya ambayo ni Eutelsat ya 7C. Lakini vile wale watumiaji wa vingamuzi vya zamani, unavyo reset unafuta ile software ambayo ni ya 7C, Eutelsat 7C, utakuta unajikuta inaandika Eutelsat 7B. Sasa Eutelsat 7B itabidi sasa ufanye update, ufanye upgrade ya software Na kuna hatua pia, kuna video pia nilishaandaa kwa ajili ya namna ambavyo unaweza uka update au uka upgrade software ya Azam ikaenda kwenye Eutelsat ya 7C. Kwa hiyo naamini kwamba utakuwa umejifunza jambo katika video hii. Basi kama ni mara yako ya kwanza katika video hii, usiache kusubscribe channel yetu, lakini pia unaweza ukashare na ndugu na jamaa na marafiki wakaweza kuelewa na wakaweza kujifunza mengi ambayo yapo katika channel yetu. Asante sana, hadi wakati mwingine, kwa heri.